Kabla sijaendelea, naamini ya kwamba simulizi hii itakufundisha jambo ambalo litakufanya uwe ni mwanamke hodari, lakini pia mwanamke wa kipekee. No, Kassim, hapana. Siwezi. Mungu. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Hajrath. Nisikilize. Huwezi kufanya nini? Ndiyo ishatokea sasa. Ni mme wangu, lakini naamini ni kaka yangu. Hajrath, niangalie usoni. No, siwezi. E Mungu wangu. Ahmed, Ahmed, amka basi. Kila mtu alionekana kupigwa na butwaa usiku wa siku hiyo. Siyo Hajrath wala Kassim. Kila mtu alipagawa vya kutosha, lakini mmojawapo kati ya watu hawa wawili alionekana kuchanganyikiwa zaidi. Huyu ni Hajrath. Alikuwa mara azunguke mara ashike hiki. Hakuamini kama mme wake wa ndoa yupo chini amelala katulia. Kichwani kwake ilikuja taswira ya milango ya gereza, na taswira hiyo ilionyesha wazi ya kwamba milango ile ilikuwa ikifunguka na yeye katupwa ndani ya gereza hilo. Jambo hilo lilionekana kumchanganya zaidi, sio yeye tu, hata mwanaume huyo Kassim aliyekuwa pembeni yake, aliyekuwa amelala chini ni kaka yake, tumbo moja, mama moja, baba moja. Ni wazi kwamba endapo siri hiyo ingevuja wasingetoka salama. Ndio maana walikuwa wanahaha huku wakitafakari ni kitu gani wanaweza kufanya au ni kitu gani kifanyike. Wewe ndio umesababisha. Shemeji, huu sio muda wa kulaumiana. Wewe ndio chanzo. Hapana, wewe ndio umemuua. Sasa tunafanya nini? Sijui. Haikuwa kazi rahisi kutoa maamuzi. Mtu aliyekuwa amelala chini alikuwa hahemi wala hajigusi. No, Ahmed, please wake up. Mme wangu. Hajrath bado hakuamini kama mmewe amelala sakafuni haongei kitu. Ndio maana alikuwa akimwaga machozi, anaongea kwa kwikwi. Alitamani walau mwanaume huyo aseme jambo. Alitamani japo mwanaume huyo aseme japo neno la mwisho. Wakati mwingine alijilaumu kwa upumbavu wake, ikapelekea mpaka mmewe kufariki dunia. Kifupi, yeye ndiyo alikuwa mkandarasi na mwanzilishi wa kila kitu kutokea. Shemeji, Kassim akamwita Hajrath huku akimwangalia kaka yake aliyekuwa chini sakafuni amelala. Baada ya Hajrath kuitikia, alimwangalia tu kumaanisha kwamba anamsikiliza, anaweza kuongea. Inabidi hii ibaki kuwa siri yetu. Kassim, sijakuelewa. Hili swala lazima nilipeleke polisi. Polisi? Ukaseme nini? Wewe ndiyo chanzo. Kwa nini umemuua kaka yako? Mimi sijamuua, wewe ndio umemuua. Hajrath na Kassim walizidi kubishana juu ya kitu gani wakifanye. Kiukweli ulikuwa ni msala mkubwa endapo jambo hilo lingefika kituo cha polisi. Ni dhahiri kwamba hakuna hata mmoja kati yao angeachwa salama. Kutokana na tukio hilo lililotokea, hiyo ilifanya kila mtu amtupie mpira mwenzake. Baada ya kurumbana sana, wakiwa sebreni, wakaamua kutoka na wazo kwamba wakaitupe maiti hiyo mbali ili kupoteza ushahidi. Kassim, oh my God, kwa nini mimi? Hajrath alilalamika huku akiweka mikono yake kichwani na kupigapiga miguu yake chini baada ya kumwona shemeji yake anatoka nje na funguo za gari. Roho ilimuuma vile vile mwanaume huyo kwa kitendo alichomfanyia kaka yake. Sambamba na kuumia moyo, alimlaumu sana shetani. Licha ya yote hayo, hakuwa na jinsi zaidi ya kuingia ndani ya gari na kurudisha nyuma kinyumenyume kwa kasi mpaka karibu na mlango. Akateremka na kuliacha linaunguruma. Alivyoingia ndani, akateremka kwa kasi mpaka karibu na maiti ya kaka yake. Akaitazama maiti hiyo iliyokuwa chini sakafuni. Moyo kamuuma vibaya sana, moyo kamuuma ajabu, lakini hakuwa na jinsi, ilikuwa lazima apige moyo konde, kwani maji yalikuwa tayari yamekwisha kumwagika. Ni vigumu kuzoleka, nisaidie tumbebe. Hapo ndipo Hajrath alipozidi kuchanganyikiwa zaidi. Ilikuwa ni lazima wakubali kilichotokea ili wasonge mbele, kwani hakuna hata mmoja kati yao aliyekuwa tayari kuingia kwenye matatizo makubwa, na ilikuwa ni lazima wafanye jambo hilo, wasionekane na wabaki na siri hiyo nzito mpaka kifo chao. Mnyanyue kwa huko, Kassim akaamuru Hajrath. Akapiga moyo konde, akamnyanyua mme wake, wakambeba. Yeye akamshika kwa upande wa kichwani, Kassim chini upande wa miguu. Wakaanza kumtoa nje. Walivyofika huko wakasaidiana kumwingiza ndani ya gari. Shemeji Kassim, Shem, Kassim akaita kabla kuingia ndani ya gari. ABEE shemeji, hatuwezi kumtupa hivi hivi, inabidi tumweke ndani ya gunia. Una gunia lolote ama mfuko wote ambao unaweza kuwa ni mkubwa? Ngoja nikaangalie store, nisubiri. Roho ya woga ikamtoka Hajrath, akavaa ile roho ya ujasiri ambao hata ye mwenyewe alishangaa kabisa. Akatembea mpaka jikoni. Huko aliingia store, akaanza kutupa macho yake huku na kule. Akaona gunia ambalo lilikuwa lina viazi, akavimwaga chini vyote kwa haraka na kutoka mbio mbio mpaka nje. Liweke gunia hilo ndani, fanya haraka, ingia twende. Kitendo cha Hajrath kuingia, gari ikapigwa moto na safari ikaanza mara moja. Tunaenda wapi? Hajrath akauliza huku akitetemeka, lakini pia akimwangalia shemeji yake. Lakini pia bado hakuamini kama mmewe amekufa tayari, na yeye pamoja na Kassim walikuwa wakandarasi wa jambo hilo kutokea. Wakati mwingine alidhani hiyo ndotoni, japokuwa alitamani iwe hivyo, ashtuke ili amkute Ahmed wake yupo hai, lakini jambo hilo halikuwezekana, kwani kilichokuwa kimetokea kilikuwa ni cha ukweli, wala haikuwa siri tena, isipokuwa tayari mme mtu alikuwa ameshapoteza maisha yake. Ni nini kilichoendelea baada ya kuwa wameenda kutupa maiti yao? Endelea kufuatilia sehemu ya pili. Najua mambo yatakuwa ni moto zaidi. Na hii ni sehemu ya kwanza kati ya sehemu zile ambazo ni 10. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe. Asante.